Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumena tutakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, tunatamani kuona mabondia wa Tanzania wakiendelea kuandika rekodi kubwa sana za kidunia, lakini pia tuone mafanikio makubwa kutoka kwao, ili hata watu wengine waseme kwamba mchezo wa masumbwi kwa sasa umekuwa kitu kizuri kweli kweli. Tunafahamu kwenye maendeleo ya mchezo wa masumbwi ndani ya taifa la Tanzania kwa sasa iko mipango mingi sana mabondia wetu ili waweze kusogea mbele kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, lakini hata wao pia kuweka rekodi nzuri ambazo zitawapa mafanikio makubwa na mchele mwingi wa kutosha. Sasa hitaji limeonekana kuwa kubwa sana ndani ya taifa la Tanzania. Tunatamani kuona mabondia wetu wakiweza kusogea. Tunafahamu kuna mabondia wanafanya vizuri, tunao mabondia kama vile Hassan Mwakinyo, tuna kina Pius Mpenda, Fadhili Majiha, Twa Kasim Kiduku, Dullah Mbabe na wengine wengine wengi, na Ibrahim Class, wengi. Lakini bado tuna kiu ya kuona kwamba wanatengenezea na kutuletea heshima hasasa katika mchezo huu wa masumbwi kwa kurudi na medali nyingi kubwa ambazo zitatusogeza sisi kwenye viwango vingine vya kidunia, na Tanzania ionekane ni moja kati ya nchi ambazo ina machampion kwelikweli kwenye mchezo wa masumbwi. Sasa ili tuweze kufika huko, tunapaswa kuwa na mipango mikakati kuhakikisha kwamba tunacheza mapambano yenye mantiki kwelikweli, na huku tukiangalia taita kubwa ambazo zinaweza zikatusogeza kwenye vyama vinne vikubwa vya mkanda wa dunia. Nazungumzia WBC, WBA, WBO pamoja na IBF, na hili linawezekana kabisa. Na ukicheza kwenye hizi taita lazima wakutazame kwa jicho la tatu. Sasa miongoni mwa mabondia ambao wameweza kufanya vizuri ndani ya taifa la Tanzania na kidogo wana idea kufika huko, tumemwona Fadhili Majiha, lakini pia ambaye ameingia na kutengeneza rekodi kubwa ya kusogea kabisa na kuwa mlangoni ni Hassan Mwakinyo. Mwakinyo ni mmoja kati ya mabondia ambao wamepiga hatua, kwa sasa yuko kwenye ubingwa wa WBO kilogramu 72, anachezea uzito wa middle. Yes, yeye aliweza kubahatika kupata ubingwa huo wa WBO dhidi ya bondia Elvis Ahok, pambano ambalo alicheza pale Mwanza, lakini pia tukamshuhudia akitetea taji hilo dhidi ya bondia Patrick Allotey, pambano ambalo lilipigwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo amejaribu kubip kuingia kwenye ubingwa wa WBO, lakini ni WBO Africa. Sasa Hassan Mwakinyo kwenye list ya mabondia 15 ambao wanafanya vizuri kwenye WBO wanaotazamwa kuweza kusogezwa na kupanda madaraja ya kuchezea WBO dunia kabisa, Hassan Mwakinyo yuko nafasi ya 12. Lakini pia kuna Fadhili Majiha ambaye yuko kwenye WBC Africa, japo naye ile ya kwake haijaainishwa kwa uzuri tukaielewa iko katika mantiki ipi. Tuendelee kuifuatilia hapa tuweze kujua kwa uzuri mambo yakoje. Sasa kwenye hii mipango ya kuweza kusogea, lazima pia upate wapinzani ambao wanaweza kukuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo hii tuitazame mipango ya Hassan Mwakinyo na ni mabondia wapi ambao wanaweza kumsogeza kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, kwa sababu Hassan Mwakinyo tayari ameshaingia kwenye listi ya kuwa bingwa wa WBO Afrika na anashika nafasi ya 12 kidunia kwenye ile orodha mabondia wanaofanya vizuri na kusogezwa katika hatua nyingine. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo anatazamwa. Yes. Sasa Munir yeye ametusogezea mabondia watatu ambao wanaweza kumsogeza Hassan Mwakinyo na kufikia katika nchi ya ahadi, na kupitia peji yake ya Instagram ya MN Boxing ameweza kuandika pia waraka huo kuweza kutuonyesha mabondia kadhaa ambao wanaweza kumsogeza Hassan Mwakinyo kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mabondia watatu ambao amewataja Munir, anasema bondia na wa kwanza ni Kasel Mateo Tapia, huyu bondia kutoka pale nchini Australia, yeye anashika nafasi ya 11 kwenye rekodi ya mabondia wanaofanya vizuri kwenye WBO akiwa na jumla mapambano 17, ameshinda yote. Wastani wa kushinda kwenye KOs ni mapambano 10, haina sare wala hajapoteza hata moja. Kwa hiyo huyu ni bondia wa kwanza. Lakini bondia wa pili ambaye amemtaja Munir anasema ni Andrei Mikhailovic, raia wa nchini New Zealand. Huyu anashika nafasi ya 10 kwenye rekodi ya mabondia ambao wanafanya vizuri na ana jumla mapambano 21 akiwa ameshinda mapambano yote, hana sare wala hajapoteza hata pambano moja. Kwenye wastani wa kushinda KOs ni mapambano 13 kati ya haya 21 ambayo ameshinda. Lakini bondia wa mwisho wa tatu ambaye amemtaja Munir, Etoundi Michael William.
Huyu ni raia kutoka pale Brazil, anashika nafasi ya 9 kwenye rekodi ya kuwa na jumla ya mapambano 16 akiwa ameshinda yote. Wastani wa kushinda KOs ni mapambano 12. Kwa hiyo hivi vyuma vitatu Hassan Mwakinyo akicheza navyo akafanya vizuri akapata matokeo ya ushindi, tunaamini ya kwamba vitamvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ile ahadi yake ya kusema kwamba yeye ndio ambaye ataikomboa Tanzania kwenye mchezo wa masumbwi inaweza ikatimia. Yes. Na endapo Hassan Mwakinyo akicheza nao basi atapata nafasi na kutoka kuna uwezekano mkubwa sana wa Hassan Mwakinyo kuweza kusogea nchi ya ahadi. Lakini pia tunachoshuhudia, kwa sababu kwa sasa yuko nafasi ya 12, endapo atapata nafasi ya kucheza na bondia yoyote kati ya hawa na akatoka kwenye nafasi ya 12 akaingia kwenye top 10, nazungumzia mabondia 10, basi Hassan Mwakinyo atakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kupiga pesa, lakini pia kusogea kwenye rekodi za kidunia zaidi. Sasa hawa mabondia kwa kweli wanahitaji mpunga mrefu. Je, mapromota wa ndani ya taifa la Tanzania wanaweza wakashusha vyuma hivi ili waweze kucheza na Hassan Mwakinyo? Kwa sababu ifike wakati pia kama taifa tuweze kuwa na ajenda ya kuweza kufanikisha jambo fulani. Kama kuna mapromota wanaweza kujitokeza, wanashika mkono bondia mmoja mmoja ili tuweze kuwasogeza mbele, kuwatafutia mapambano mazuri, mapambano makubwa, mapambano ambayo tunajua haya mapambano yakicheza maana yake tutasogea kwenye viwango vizuri. Ingewasaidia sana mabondia wa Tanzania kuweza kutengeneza rekodi zingine nzuri sana. Yes, tuliona namna ambavyo Hassan Mwakinyo aliweza kusogea kwenye nafasi alivyocheza pambano lake pale nchini Uingereza, alisogea akapata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo uwezo wa kupata matokeo ya ushindi mabondia wa ndani ya taifa la Tanzania upo na tunao kabisa. Kikubwa hatujapata kushikwa mkono kuona watu wanaweza kaandaa mapambano makubwa yenye tija ili tuweze kutengeneza nafasi nzuri ya kuweza kuwa katika level nzuri ya kupiga pesa, lakini pia kuhakikisha kwamba tunatengeneza rekodi za kidunia ili hata mabondia wetu waweze kupata madili ya kushiba. Yes, huko mbele kuna pesa nzuri, kuna pesa nyingi. Kuna baadhi ya mabondia pia wameweza kupata nafasi ya kuweza kucheza mapambano ya nje ya ardhi ya Tanzania, kucheza mabondia wenye rekodi kubwa wakapata matokeo, na jinsi ambavyo wameweza kusogea viwango kutoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine. Kwa hiyo ushuhuda tunao, tukianzia kwa Hassan Mwakinyo, Fadhili Majiha na mabondia wengine wengi. Lakini sasa endapo tutatengeneza ajenda ya kuweza kuwainua mabondia, mimi nadhani tungeanza na Hassan Mwakinyo ambaye kwa sasa ni bingwa wa WBO Africa na yuko kwenye nafasi nzuri ya 12 kati ya listi ya mabondia 15 ambao wanafanya vizuri kwenye ubingwa wa WBO, hasasa kwenye uzito wa kati. Kwa hiyo maana tukitengeneza ajenda ya kumchukua Hassan Mwakinyo, kumtafutia mabondia wenye level nzuri kama hawa watatu ambao jamaa amewagusa hapa, nadhani nchi ya ahadi inaweza ikatimia. Yes, kwa hawa mabondia watatu ambao Hassan Mwakinyo amepewa ili aweze kumvusha kutoka nafasi ya 12 kusogea kwenye top 10, unadhani italeta mchango gani kwenye tasnia ya mchezo wa masumbwi ndani ya taifa la Tanzania, huku tukiwa na kigugumizi kuona kwamba je, ni promota yupi ambaye ataweza kuandaa mapambano makubwa yenye tija kama haya? Yupo? Kwenye comment yako hapo chini baada ya kushauri, lakini pia utatajia promoter ambaye unaamini anaweza kaleta mabondia hawa ili waweze kumuinua Hassan Mwakinyo na hata mabondia wengine ili tuweze kusogea kwenye mafanikio zaidi. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.